Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza leo. Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tuna mambo matano kamwe usiyafanye hata iweje kama wewe ni Mkristo. Haya mambo matano kamwe usiyafanye hata iweje kama wewe ni Mkristo. Kumbuka ni wazo la kishetani kufanya haya, na unapoyafanya utajitenga na utukufu wa Mungu. Soma wa kitabu kile cha Wagalatia 5:16 mpaka 21, soma kitabu cha Ufunuo 21:8 na soma Waefeso 5:3 mpaka 9. Utaweza kugundua ni nini namaanisha, na haya mambo yaache haraka. Kitu cha kwanza, tabia ya kuwavutia watu na ili washuke chini, pulling people down. Ni mtu ambaye upo kwenye harakati za kuwasema watu vibaya, kuwatangaza watu vibaya, lakini pia na wewe ni miongoni mwa watu wa mbea wanaoomba ili watu wengine waangamie. Ukiona umefika hiyo level, jua umefika sehemu mbaya na ni hali mbaya itakayokutokea, kwa sababu unajitenga na upendo wa Mungu, unajitenga na nguvu ya Mungu, unajitenga na msaada wa Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anamtetea yule anayeonewa. Kwa hiyo ukiwa unapambana kumshusha mtu, utashuka wewe, maana anayechimba shimo ndiye anayetumbukia, anayeviringisha jiwe ndo linalomponda. Ya maana afanyaye kitu, kile kitu kitamrudia. Anayeomba, anayeombea watu anaombewa, anayebariki anabarikiwa, anayelaani analaaniwa. Lakini kitu cha pili ni tabia ya uongo. Ufunuo 21:8 anakuambia waongo na wasioamini wote wataenda kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya pili ambayo lazima uwe makini nayo. Kitu cha tatu ambacho kamwe usikifanye kama wewe ni Mkristo ni kiburi. Maandiko yanasema kiburi hutangulia anguko, lakini unyenyekevu unatangulia kuinuliwa. Ukiwa ni mtu mwenye kiburi, na maana si msikivu, na mbele ya Mungu ni unamkasirisha. Lakini cha nne ni umbea, gossip. Umbea, Yakobo 4:11, ina maana inahitaji tusiwe ni watu wa kusingiziana, bali tuwe ni watu wenye moyo wa upendo. Tano ni kumjaribu Mungu. Yakobo 5 anatuasa tusimjaribu Mungu. Yesu mwenyewe anatuonya, anatuambia wala tusimjaribu Mungu, wala kuapa kwa ajili ya mbingu, maana ndo kiti chake, juu ya dunia, maana ni sehemu ya kuweka miguu, juu ya Yerusalemu, maana ni mji wake mtakatifu. Lakini pia tusiape juu ya kichwa chetu, maana hatuwezi tukafanya nywele wetu hata moja kuwa mweupe au mweusi. Lazima tufike level kwenye maisha yetu, tuanze kumtegemea Mungu, tuanze kumwamini na kutembea naye. Tusiwe ni watu wa mashaka, hofu, wasiwasi, lakini tuwe ni watu wa kumtegemea Mungu kwenye kila hatua ya maisha yetu. Mungu ni Mungu anayetupenda, anahitaji tumjue. Anza kujifunza, anza kumwelewa, anza kumpenda, anza kumwamini, anza kumtegemea. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.